Alhamdulillahi rabbil alamin, salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum biihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Naam, nahnu nastamiru, sisi bado tunaendelea na kukidurusu kitabu chetu hichi cha fiqh ambacho kinaitwa Al-Madu al-Fiqhiyya. Yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bi khaira yufaqihu fi din. Alhadith. Tukiwa na mlango wa sharti za swala, shurutu sihhati salati, mlango unaozungumzia sharti za kusihi kwa swala. Sharti ya mwanzo, Mtume anatuambia taharatul badani, ni kutoharika mwili, min alhadathaini, kutokana na hadathi mbili. Taharatul badani, kutoharika mwili, min alhadathaini, kutokana na hadathi mbili. Yani mwili usiwe na yale mambo yanayomlazimisha mtu kugoga josho kubwa, wala vile vile mwili usijekuwa umekosa udhu, lazima uwe na udhu. Tayib. Wa taharatul badani, na kusafika mwili, wa thawbi, na nguo, wal makani, na mahali pa kuswalia, min alkhabathi, kutokana na uchafu. Wa taharatul badani, na kutoharika mwili, wa thawbi, na nguo, wal makani, na mahali pa kuswalia, min alkhabathi, kutokana na uchafu. Kwa maana mwili usiwe na najisi, mwili usiwe mchafu, halikadhalika vile vile nguo na mahali pa kuswalia. Isijekawa mtu kaswali majalalani, kaswali katika maziwa ya nyama, kaswali vyooni, kaswali katika maeneo ya uchafu uchafu, au kaswali mahali ambapo kuna masanamu, kuna midoli ile, kaswali mahali ambapo kuna mapicha makubwa makubwa pale. La, isiwe hivyo. Aswali mahali ambapo hapatakuwa na mshawasha na mambo ambayo kumghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Mtume aliposema, la yaqbalu Allahu salatan, Allah haikubali swala bighairi tahuri, bila tahara. La yaqbalu Allahu salatan, Allah haikubali swala bighairi tahuri, bila ya tahara, kwa tahara. Tayib. Na iko hadithi Mtume anasema, la tusallu ila alquburi, msiswali kuelekea makaburi, wala tajlisu alayhi, wala msikae juu ya makaburi. Kwa hivyo mtu mahali unaposwali hakikisha mbele hakuna kaburi, wala hujaswali juu ya kaburi. Jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza. Tayib. Nukta ya pili ni satrul aurati. Satrul aurati, kujistiri utupu, kustiri utupu, kustiri utupu. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume aliposema, swala idha sallaita fi thawbin wahidi, utakaposwalia nguo moja, utakaposwali kwa nguo moja, fa in kana wasi'a, ikiwa nguo hiyo ina wastani kubwa, faltahif bihi, basi jieneze mwili mzima. Wa in kana dhayiqa, kama ni finyu, fatazir bihi, jifunge shuka. Idha sallaita fi thawbin wahidi, utakaposwalia nguo moja, fa in kana wasi'a, kama ina wastani kubwa nguo yenyewe, basi faltahif bihi, jieneze mwili mzima. Wa in kana dhayiqan, kama ni finyu, fatazir bihi, jifunge shuka. Wa qawli, hayo anaambiwa mwanamme. Wa qawlihi sallallahu alayhi wasallama, na ile kauli yake Mtume aliposema, la yaqbalu Allahu salata haidhin, Allah haikubali swala ya mwanamke ambaye ni balighi aqili, illa bikhimari, isipokuwa kwa mtandio. La yaqbalu Allahu salata haidhin, Allah haikubali swala ya mwanamke ambaye ni balighi, illa bikhimari, isipokuwa kwa kujifunika kichwa. Tayib, hapa kuna nukta mbili. Nukta ya kwanza ni haddul aurati, haddu auratu rajuli, mpaka wa utupu mwanamme. Auratu rajuli, utupu mwanamme, ma baina surratihi wa rukbatihi, ni sehemu iliyopo baina ya kitovu chake na magoti yake. Kwa hivyo mwanamme anatakikana kiswali avae nguo ambayo itastiri mwili huo, maeneo hayo, asije kaswali ikawa sasa anaonekana makalio yake yanaonekana au mapaja yanaonekana. Manako wako baadhi ya vijana huwa wanaswali amevaa zile t-shirt za kisasa au shati za kisasa zile, akirukuu mpasuko makalio hapa yanaonekana. Kwa kweli swala yake haipo, swala yake haipo. Ajitahidi akivaa nguo ya kuswalia basi avae nguo hiyo ambayo itaweza kustiri maeneo hayo na wala isioneshe rangi ya mwili, kama kweli anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib. Nukta ya pili, bayanu hadd aurati almar'ati, ubainifu wa utupu mwanamke. Auratuha fi salati jamia badaniha illa wajhaha wa kaffaiha, utupu wake katika swala ni mwili wake wote isipokuwa uso wake na viganja vyake. Kwa hivyo mwanamke akiswali asionekane shingo yake, asionekane sikio lake, isionekane nywele zake, usionekane mgongo wake, kifua chake kisionekane, isionekane miguu yake wala nyayo zisionekane.
Vyote hivyo visionekane. Imekuja hadithi mama Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha alimwambia Mtume, atusalli almar'atu fi diri wa khimari laysa ala izar, je, mwanamke anaweza kuswalia guo lake pana na kifuniko cha kichwa na ikawa hana izar, hana nguo ya ndani? Anaweza kuswali mwanamke kwa guo lake pana na kufunika kichwa na asiwe na nguo ya ndani ile izar? Mtume akasema, idha kana dirghu sabigha, litakapokuwa guo ni pana la kumwenea, yughatti dhuhura qadamaiha, likafunika migongo ya miguu yake. Lakini kama haikufunika migongo ya miguu yake, maana yake aswalie, na kiswalia swala yake na nini, ina wasiwasi. Na vile vile iko hadithi ya Ummu Salamata alimwambia Mtume vile vile, kaifa yasnau nisau bidhuyulihinna ya Rasulullah, wanawake nao wafanye vipi ncha za nguo zao? Hadithi ilikuja baada ya Mtume kusema nguo ya mwanamme ni nisfi saqi, ni nusu mguu, katikati ya mguu hapa. Sasa mama na akasema, je, wanawake nao wavae vipi wao? Au nao wavae kama wanaume nusu mguu? Mtume akasema yurkhina shubra, waburure shubiri moja, yani kutoka kwenye visigino vifundo viwili hapa kuwe na shubiri moja. Faqala, huyu mama akasema, idhan tankashifu aqdamahunna, kama watavaa hivyo basi miguu yao itaonekana. Qala, Mtume akasema yurkhinahu dhiraa, wakokote dhiraa moja, wala yazidna, na wasizidishe. Kwa hivyo kutoka kwenye vifundo vile vya miguu mwanamke kuwe na dhiraa moja ya nguo, na wala asina wasiwasi. Maana mtu anaweza kuuliza, sasa kama mathalan akivaa nguo kama hiyo refu kama hiyo ikiingia uchafu je? Ikiingia uchafu kule mbele, Mtume anasema itasafika kule mbele, ikiingia uchafu hapa kule mbele itasafika. Tayib. Kwa hivyo satru al-aurati shartu lisihhati salati, kustiri utupu ni sharti la kusihi sala. Faman salla, yule ambaye ataswali wa auratu makshufa, na uchi wake inaonekana. Mwanamke anaswali masikio inaonekana au shingo inaonekana, mwanamume anaswali makalio inaonekana. Fala tasiha salatuhu sawaan bi'amdin au bighairi amdi, ni sawa sawa amefanya makusudi au si kwa makusudi. Wa hadha qawlu jumhurul fuqaha, na hii ndio kauli ya wanavyuoni wengi. Tayib. Ashartu thalithu, sharti ya tatu, maarifatu dukhuli alwaqti, ni kujua kuingia kwa wakati wa swala. Maarifatu dukhuli alwaqti ni kujua kuingia kwa wakati wa swala. Fa in jahilahu, kama utamjingisha asijue, wajaba alijtihadu, itamwajibikia kujitahidi, wataharra, na kuikimbilia jitihada yake. Atajitahidi kwa kutumia dhana yake, kwa sasa hivi, kwa muda huu sasa hivi naona swala tayari, basi ataswali. Maarifatu dukhuli alwaqti, kujua kuingia kwa wakati wa swala. Fa in jahilahu, kama utamjingisha yeye, wajaba alijtihadu, itamwajibikia kujitahidi, wataharra, na kukimbilia ile jitihada ya dhana yake. Na kwa mfano kama wale watu ambao wako magereza kugofya duniani huko, wamepewa wana muda kuswali lakini hawaambii nyakati za swala, basi vile vile leo watakadiria pengine bila shaka hata hawa bwana akituamsha hawa pengine alfajiri ni swala alfajiri, hata kileta chakula hawa itakuwa swala dhuhuri, watakadiria na Allah inshallah vile vile atawalipa kwa jitihada zao hizo. Lakini hapa nukta nyingine ya kukumbushana ni kwamba kuna baadhi ya misikiti watu hasa swala alfajiri wanaadhini kabla ya swala haijaingia, adhana ya pili pale, basi atakayeswali wakati ule pale swala yake sio. Lakini vile vile kuna baadhi ya misikiti wanaswali swala ya Ijumaa kabla ya wakati wa dhuhuri haujaingia, na anatoa salamu wakati wa Ijumaa haujaingia. Basi pale kwa wale wale majumbani kina mama hawatakikani kuswali dhuhuri, wasubiri swala dhuhuri iingie. Na kwa yule ambaye kana msikitini pale katika msikiti hiyo siku ya Ijumaa, anafika msikitini imamu anatoa salamu, lakini anatoa salamu wakati wa dhuhuri haujaingia, kwa vile vile naye hataki kuswali dhuhuri pale, asubiri dhuhuri iingie. Lakini vile vile kaingia katika swala, anahirimia pale, imamu anatoa salamu, lakini kwa bahati hajamaliza, ndio mwanzo anaanza alhamdu pale, imamu anatoa salamu. Kwa hivyo basi itabidi vile vile hata kama ataswali pale itakuwa haswali swala ya Ijumaa, ataswali swala gani? Ni suna ile pale, na baadaye atasubiri aje ayaswali swala ya dhuhuri kwa wakati wake. Ama laiti kama ameingia katika Ijumaa pale akapata rakaa moja, basi atamaliza Ijumaa. Lakini kwa vile hakupata rakaa moja akapata nusu rakaa, ina maana huyu mtu ingekuwa wakati wa dhuhuri tayari, basi ingeswali swala ya dhuhuri. Lakini kwa vile wakati wa dhuhuri bado, itabidi asubiri wakati wa dhuhuri ingie ndiyo aje swali swala ya dhuhuri. Allah subhanahu wa ta'ala a'lam.
Arabiu, nukta nne, istiqbalu lqiblati, ni kuelekea qibla. Liqaulihi taala, kwa kauli yake Allah mtukufu aliposema, fawalli wajhaka, uelekeze uso wako, shatara almasjid alharam, upande uliko msikiti mtukufu, wa haithuma kuntu, na popote mtakapokuwepo, fawallu wujuhakum, zielekezeni nyuso zenu, shatarahu, upande uliko msikiti mtukufu. Fawalli wajhaka, uelekeze uso wako, shatara almasjid alharam, upande uliko msikiti mtukufu wa Maka, wa haithuma kuntum, na popote mtakapokuwepo Islamu, fawallu wujuhakum shatarahu, elekezeni nyuso zenu upande huo huko. Wa qaulihi sallallahu alaihi wasallama, na kauli yake Mtume aliposema, fa idha qumta ila salati, utakaposimama kuswali, fa asbighil wudhua, ukamilishe vizuri udhu, thumma staqbilil qiblata, kisha elekea kibla, fakabir, toa takbir kwa kusema Allahu akbar. Fa idha qumta ila salati, utakaposimama kuswali, fa asbighil wudhua, ukamilishe vizuri udhu, thumma staqbilil qiblata, kisha elekea kibla, fakabir, lete takbiri kwa kusema Allahu akbar. Tayib. Aya hii inasema fawalli wajhaka shatr almasjid alharam ilikuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata amri kwamba aelekee msikiti mtukufu wa Baitul Aqsa kule. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda sana yeye aelekee msikiti mtukufu Maka ule kule. Kwa hivyo baada kama miezi 6 hivi ikawa Mtume kila time anaangalia juu, hajateremka wahi, hajateremka wahi. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya hizi kuambia sasa, kuanzia sasa hivi elekeza uso wako upande uliko msikiti mtukufu wa Maka. Na Waislamu popote walipo wanatakikana wao waelekeze uso wao, nyuso zao upande wa msikiti mtukufu wa Maka uliko. Na ndio maana kule Maka watu wote wakipanga swafu wanazunguka Al-Kaaba, kwa maana duniani kote kila mtu alipo katika nchi yake ataangalia Al-Kaaba, msikiti wa mtukufu wa Maka uko wapi, ndiko ataelekea. Kama msikiti wa Maka uko kusini ataelekea kusini, kama uko mashariki ataelekea mashariki, kama uko magharibi ataelekea magharibi. Sisi hapa ni kwamba uko upande wa kaskazini, ndio maana sisi tunaelekea upande wa kaskazini. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.